Haya, leo Ninja mwanangu, leo nakuletea faida mwanangu utakazoanza kuzi experience napo mwanangu ukiacha kula nyeto. Si unajua inabidi uache, maana wapo ni utumwa, unateka maisha yako mpaka lini? Mpaka uwe watoto wangapi Ninja ndio wewe mwanangu utaanza kushtuka kwamba mwanangu unafanya mauaji. Wewe ni muuaji Ninja. Kwa mimi nataka nikupe faida ambazo utakaanza kuzipitia endapo mwanangu utafanya maamuzi Ninja ya kuacha hiko kitu Ninja. Kuanzia siku moja mpaka asili siku ya tatu, cha kwanza mwanangu utakuwa na low motivation. Kwa nini? Utakuwa na low motivation, utakuwa na low dopamine kwenye brain, yani ndio utakuwa kama vile moodless fulani, kama vile mood yako inakuwa mbaya. Kwa nini? Kwa sababu pale akili yako pale mwanangu inajipiga default setting, kwa pale mwanangu dopamine inashuka na motivation pia inashuka. Lakini pia kwenye siku ya tatu utaanza kupata increase of energy, yani energy yako kidogo itakuwa ina increase. Lakini pia mwanangu utapata brain fog, kwa sababu pale akili yako kama nilivyosema kwamba inajipiga default setting, kwa pale mwanangu brain fog, yani uweze kufikiria kitu kingine chochote, maamuzi unafanya maovu, yani mwanangu, yani una hasira hasira. Kwa sababu gani? Akili yako pale mwanangu sasa ndio inaanza kujirudi kwenye ile system yake ya zamani kama ulivyozaliwa, kwa sababu wewe ndio unaiharibu, wewe ni muuaji Ninja, si unaelewa? Kwa mwanangu. Lakini pia kwanza siku ya tatu mood kidogo itaanza kuimprove. Kuanzia siku ya sita mpaka 10 sasa pale mwanangu ni hiki ndio kipindi ambacho vijana wengi mwanangu hawezi kuvumilia, wanaamua tena babu kurudi rudi kwenye ule utumwa. Hapo mwanangu utaanza kupata yani wet dreams. Kuanzia siku ya sita mpaka ya 10 wet dreams utaanza kuzipata. Lakini pia pale mwanangu testosterone pale zina spike. Kwa pale mwanangu mawazo yako yote mwanangu unakuwa tu unawaza waza wanawake kama vile falafala. Inabidi ujikaze. Inabidi ujikaze. Si unajua hapo bado safari yetu haijaisha. Kwa pale mwanangu testosterone zina spike, wet dreams zinaanza. Nani sauti pia mwanangu sasa pale ndo besi besi sasa pale inaanza kutoka toka, na pale confidence ndio inaanza sasa kurise Ninja sasa kama vile mwanaume halisi, the masculine man. Si unajua pale sasa confidence itaanza. Lakini pia pale anxiety pia sasa pale inatoka kabisa na anxiety, unakuwa anxiety mwanangu inatoka. Alafu pia mwanangu kidogo unapoona unapata positive mindset kwenye maisha, yani kidogo mindset yako inabadilika, yani kutoka, yani unakuwa sasa mwanangu unajiamini kichizi katika kila jambo unalofanya, unakuwa hauna plan B, wewe bongo ni plan A tu, kwa sababu unajua kwamba you are the best Ninja, kwa unakuwa na positive mindset, unaelewa? Siku ya 10 mpaka 20 sasa hapo ndo unaanza sasa hapo kupona, unaanza sasa kuona matokeo. Focus yako mwanangu, focus inabadilika mwanangu, unakuwa na akili kichizi. Akili yako pale babu isha, yani pale zile neuron na zile pattern kwenye brain pale zishaanza kurudi Ninja, si unajua focus, mental clarity, akili yako mwanangu inakuwa nyeupe, yani unakuwa unafikiria vitu ambavyo yani unafikiria ni vitu sahihi Ninja, si unajua mental clarity, unapata pale productivity, unakuwa mwanangu unapiga kazi kichizi, si unajua hapo pia sasa hapo unaanza sasa kupata female attraction, wanawake sasa wanaanza kuwa drawn into your energy, kwa sababu wana feel ninja it's a semen detention ambayo mwanangu umeiweka, kwa sababu ile pale ni vibrational energy, kwa pale mwanangu umeiweka Ninja, si unajua kwa pale sasa wanawake wanaanza kuwa attracted na kwako, si unaelewa? Na pale pia sasa ni stamina mwanangu yanaanza kurudi, yani hapo Ninja sasa hapo unaanza sasa hapo kuingia kwenye god mode, si unaelewa? Kuanzia siku ya 10 mpaka 20. Kwa jinsi ya kuacha kula nyeto. Kwa nini mwanangu kwanza mpaka leo mwanangu 2025 Ninja unakaa mwanangu ghetto unakula nyeto? Tena mwanangu una shati lako umelificha kabatini, hilo shati mwanangu lina watoto shazi, hilo shati mwanangu lina malaisi, lina wabunge, hilo shati mwanangu lipo nyuma ya kabati hapo ni chafu linanuka babu hilo shati. Mpaka leo 2025 mwanangu bado tena mwanangu unakaa unakula nyeto Ninja. Tena ukitoka huko nje mwanangu ni blazameni, micheni, mipuli, unageuka jieto mwanangu unakula nyeto mameni. Huo ni ulemavu wa akili, kwa sababu nyeto sio kama nianze kwanza, what is nyeto? Nyeto mwanangu ni ulemavu wa akili. Nyeto mwanangu inacheza na psychology. Nyeto mwanangu inakuwa unaitune akili yako kwamba wewe mwanangu wewe ni mtu kama vile mtu yani babu ni kupoteza kila siku. Sababu gani mwanangu unakaa unakuwa stimulated. Unamwangalia mwanamume mwenzako anapata kitu, wewe mwenyewe unakitaka kile kitu na mwanamume mwenzako ndo anakipata kile kitu, wewe unakuwa stimulated na kile jambo kama mwanamume mwenzako anachukua kile kitu unachokitaka wewe, alafu unaona wewe unakuwa stimulated, ushaona? Kwa hapo akili yako mwanangu unaifanya kama vile mwanangu unaitune kama vile wewe mwanangu yani wewe ni mtu tu wa kupoteza, wewe ni loser Ninja, si unaelewa? Kama kwa mwanangu unataka kuacha kula nyeto, ushajaribu njia zote mwanangu umekwama. Hicho njia zote umejaribu umekwama. Niko hapa kuokoa maisha yako mama, si unajua? Hapa nataka nikupe kodi jinsi ya kuacha kula nyeto. Hii njia mwanangu iko very effective. Nishatoa kwa wanafunzi wangu kama watano hivi. Wote mwanangu sasa hivi hawataki kusikia kabisa kuhusu nyeto. Next time mwanangu ukiwa unakula nyeto, tafuta simu nyingine mwanangu jirekodi. Jirekodi ile tena unalolifanya lile ushenzi unaofanya vile mwanangu jirekodi. Kwa sababu pale mwanangu upo kwenye your lowest self pale. Yaani babu pale. Ndio maana mwanangu unaifanya siri siri, hutaki mtu akuone kwa sababu ni tulikia mwanangu yani linazalilisha, si unajua? Kwa next time ukiwa unakula nyeto mwanangu jirekodi, afu baada hapo jiangalie. Pale mwanangu na Mungu anavyokuona kila siku mwanangu. Mungu anavyokuona, malaika wako wa kulia na wa kushoto. Kuona Ninja yani pale mwanangu kama ukishafanya hivyo mwanangu na ukweli mwanangu umejiangalia mwenyewe. Na ukiendelea tena kula nyeto, Ah, we mwanangu, basi mimi mwenyewe mwanangu hata pamoja na kodi zangu naona kama vile mwanangu zimeshindikana mwanangu. Kwa sababu ukishajiangalia vile ninja mwanangu utajisikia vibaya yani kiasi kwamba mwanangu unaweza yani mwanangu yani ni unaacha kabisa kula nyeto. Kwa sababu mwanangu wewe unajiona kabisa.